Dunia inateswa na mambo mengi sana ambayo wengi wetu huwa tunadhani yanatokana na akili zetu na mawazo yetu, ama pengine ni uamuzi wetu binafsi. Kila jambo linalotokea huwa limepangwa katika ulimwengu wa roho tusioweza kuona kwa macho ya damu na nyama. Kiongozi mkuu au ufalme wa maovu na shida zote duniani ni Shetani, yaani kuzimu wanamuita Lucifer. Huyu ni kiongozi mkubwa sana ambaye makazi yake yanatajwa kwamba hapo baharini na katika maziwa. Lucifer huwa hafanyi kazi yoyote ngumu, yeye hupokea taarifa na kutoa amri kwa pepo mkuu Belzebul, ambaye naye huagiza mapepo wengine watatu ambao ni wakuu. Kwa kawaida Lucifer na serikali yake ya kuzimu yenye dola kamili na waziri mkuu wake ni Belzebul. Lucifer huwapa kazi za kufanya hao mapepo wake kila siku, na wote hukaa angani, kila mmoja akikaa pande moja ya dunia, yaani mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Na kazi yao ni moja tu, kuzuia maombi ya watu kwa Mwenyezi Mungu, na wote wanakuwa chini ya Belzebul. Huzuia baadhi ya maombi ya watu, na ndio maana unaweza kuomba kwa miaka kibao bila majibu. Malkia wao anaitwa Kilenzi, na hili ndilo pepo hatari la kike ambalo limeshikilia anasa na pesa zote za dunia hii. Kilenzi linavunja ndoa za watu na kuharibu maisha ya vijana na mabinti. Ni pepo haribifu la maisha ya watu wote wanaotafuta mali kishirikina. Kilenzi ndio mgawaji wa hizo mali endapo tu utafuata masharti yao. Kilenzi ndio waziri wa fedha na uchumi huko kuzimu. Kati ya mapepo makuu yote ni yeye tu ndiye jike peke yake. Mtu yeyote akitaka kitu chochote hata kama hana elimu, Lucifer humpatia kupitia Kilenzi endapo tu atatimiza masharti yao ambao ni magumu mno. Kila siku saa 8 usiku katika majira nchi zote duniani, mapepo hawa hushuka kutoka angani na kwenda kuzimu kwa ajili ya kufanya sherehe na mikutano maalum ya kuiangamiza dunia. Inapotimia saa 9:55 alfajiri, anakuwa tayari amemaliza kazi zao za kuzimu na kurudi angani. Watu wengi hawajui kwamba muda mzuri wa kufanya maombi ni kuanzia saa 8 kamili usiku hadi mwishoni mwa saa 9:55 alfajiri, maana Kilenzi na wenzake wanakuwa kuzimu na hivyo kuliacha anga likiwa safi. Kilenzi ndiye pepo anayetajwa kwamba mpaka sasa anashikilia serikali nyingi sana duniani.